Naam, kama we ni mzazi ama pia kama we ni mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi na unaugua ugonjwa wa selimundu, natumai umeweza kusikia kuwa unaweza kuishi maisha yako yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kukupa. Dhana potovu ambayo watu wanayo, wanasema kuwa huwezi kuishi zaidi ya miaka 18, hiyo ni dhana potovu na unaweza kuishi maisha yako yote ili mradi tu uwe na imani. Tuangazie taarifa nyingine ambapo katika ziara muhimu iliyofanywa na Seneta wa Bungoma katika kaunti ya Wajir, Seneta Wafula Wakoli amesisitiza umuhimu wa ukaguzi wa matumizi ya fedha za umma, akibainisha kuwa wameona maendeleo makubwa katika sekta ya chakula, kilimo na afya, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Derek Wanjala.
Katika ziara ya seneta wa Bungoma katika kaunti ya Wajir, Seneta Mohamed wa kaunti ya Wajir alisisitiza umuhimu wa ziara hii katika kuangalia matumizi ya fedha za umma. Akizungumza wakati wa ziara hiyo, alidokeza kuwa ameona mabadiliko makubwa katika sekta ya chakula, kilimo na afya, akisema kuwa ako tayari pia kuzuru kaunti ya Bungoma na Vihiga.
My colleagues who joined me here, we came for excursion to see a working devolution.
Kwa upande wake, seneta wa Bungoma David Wafula Wakoli aliunga mkono ziara hii akisema kuwa ni njia nzuri ya kudhibitisha matumizi ya fedha ya serikali, akimpa heko gavana wa Wajir pamoja na seneta kuwa wanafanya kazi safi.
Hapa hususan kuthibitisha zile fedha ambazo hutoka Nairobi tukileta hapa mashinani mikononi mwa gavana wa Wajir. Tulikuwa na mkutano naye faragani, tukajadili baadhi ya changamoto ambazo anapitia, lakini zaidi ya yote tukamweleza lazima tuende mashinani tujionee wenyewe. Tumeweza kuzuru hospitali ya rufaa ya Wajir ambayo tumeona kwa kiwango kikubwa kuna mabadiliko makubwa kando na ilivyokuwa miaka 3 iliyopita. Tueleza kwamba hivi majuzi wametia msasa na kuajiri madaktari na wauguzi zaidi ya 200. Sasa sisi kama kamati ya ugatuzi tunahakika kwamba sekta ya afya katika kaunti ya Wajir iko mikononi mwa gavana na waziri ambaye anaelewa fika changamoto za watu na matarajio ya watu wa Wajir. Tunaomba waendelee kufanya hiyo kazi kwa mujibu wa katiba.
Nikiripotia runinga Tandao Dira ya saa 3, jina langu ni Derek Wanjala.